Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Makopa mekundu, umpendaye lazima kuelewe. Mambo ni hivi, mambo ni moto, huku na huku, huku na huku. Dada yetu ame unbox, amefungua simu mpya ya mamilioni ikiwa na ua siku ya leo jamani, ya wapendanao jamani, mapenzi mubashara jamani. Sasa Shilawadu anajiuliza, je, atakuwa ni nani ambaye amempa dada yetu hiyo zawadi? Ana do kachani kabasto. Mambo ni hivi.
Ela.
Nandy,
Eh.
subal kheri mpenzi, waonaje hali yako?
Hali yangu ni saa bado, mazoezi yananiua.
Mambo ni hivi.
Mambo ni moto, niambie.
Poa, Valentine yako ikoje ikoje?
Valentine yangu iko poa.
Nimekuona una unbox kitu cha mamilioni.
Sudi mbea wewe. Eh, bwana, ehe, niambie.
Ehe, imetoka kwa nani?
Eh?
Imetoka kwa nani ile?
Ile imetoka kwa nani? Bwana, nimejinunulia mwenyewe. Imetoka kwa meneja yangu bwana.
Meneja kakununulia? Sio Shemela?
Gada ukatisha.
Wacha. GB ngapi zile?
GB 100, 100 na ngapi meneja? 264.
Aha, mambo ni moto.
Mambo ni moto.
Shemela hajakuletea nani zawadi?
Mimi niko single.
Kweli?
Eh, niko single.
Hapo hata meneja utakuwa umemsingizia kama uko single.
Ah, kweli niko single.
Sio kwa urembo huo jamani.
Ndio sasa kila mrembo ana boyfriend.
Kwa hiyo Jumamosi Escape One utakuwa uko mwenyewe mwenyewe tu.
Ya, I mean sitakuwa mwenyewe, atakuwepo mama, baba, atakuwepo dada yangu, shemeji yangu, watakuwepo.
Wa ubavu ubavu, huna hata dating.
And si na Sudi. Kwani ni hayo ni mambo ya kufichika, sitafuti.
Utafuti.
Hivyo sio vitu vya kutafuta, ni Mungu anapanga.
Ah, basi hata yule yani unajua kuwa naye tu karibu kwa siku hiyo tu.
Huyo kuone karibu kwa siku hiyo. Kwa siku nitakaye kuwa naye karibu sana ni Aslay kwa sababu nafanya naye show.
Hata wa kukufutafuta nani kijasho na nani leso.
Ndio na Aslay sasa tutafutana jasho pale kwa sababu tuna shughuli kubwa pale. Eh.
Hivi umewahi kupewa zawadi siku za Valentine?
Sijawahi.
Na umpendaye yani?
Hii ndo mara yangu ya kwanza kupewa. Nampendaye. Nimewahi kama meneja yangu ananipenda sana ndo amenipa hii kipindi hichi zawadi.
Ulimkumbatiaje?
Eti nimemkumbatia. Nimemshukuru tu.
Wewe umewahi kutoa zawadi yoyote kwa umpendaye?
Nimewahi.
Ehe, zawadi gani hizo? Kadi, maua.
Hapana, haikuwa kadi wala maua.
Ilikuwa nini?
Sudi bwana. Mambo haya ni private.
Umewahi kumpiga mtu kibuti?
Hapana, sijawahi kumpiga mtu kibuti.
Umewahi kupigwa kibuti?
Nimewahi.
Ilikuwaje?
Si nielezeje, sema tu zote kibuti. Unajua kwenye mapenzi kuna kuelewana na kutokuelewana. Mtu kaona labda mimi na yeye hatuwezi kuelewana au hatuendani, akaamua aniache.
Na huyo ex wako sasa hivi ananunaje huko jamani?
Kwa nini anune?
Sana naona Nandy sasa hizi mambo ni moto, mara tuzo Afrima Nigeria, mara huku hii.
Uzuri mimi naongea na ex wangu vizuri tu. Kwa hiyo kila hatua yangu anaijua na anajua kila kitu, of course, ni rafiki yangu.
Na mnakuwa mnaongea nini?
Mambo ya kawaida tu. Ni fan wangu, ni anani support pia, so hatuna ubaya wowote.
Meneja akakwambia hiyo simu bei gani?
Ameniambia shilingi kidogo. Kwa nini mimi niongea? Kwambie mwenyewe.
Hebu mpe simu.
Sudi.
Ah, mzee baba.
Shehe, umepona mkono?
Eti hiyo simu bei gani umemnunulia msanii wako?
Kama milioni 3,500,000 nafikiri na kitu.
Dah, jamani na mimi natamani kuwa msanii.
Kweli? Sema sanaa unayofanya fresh, sema unahitaji meneja labda.
Ili nipewe zawadi.
Beka meneja uchwara hawezi kufanya hivi vitu.
Takupigia. Mambo ni hivi Nandy, mambo ni moto.
You heard?
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.